Vita ni pesa. Kama una pesa huwezi kupigana vita. Hicho ndicho kinachomtafuna Zelesky sasa hivi. Baada ya Trump kuapishwa tu, kuna baadhi ya mambo alisaini siku ile ya kwanza kabisa baada ya kuapishwa. Moja ya kitu alichosaini ni kusimamisha misaada yote ya nje ya nchi ya Marekani. Kwa Kiingereza walisema he freeze all US aid to foreign countries. Maana yake wakati ana freeze ile misaada au anasaini kusimamisha ile misaada, pamoja na misaada iliyokuwa na kwenda kwa Zelesky alisaini, alisimamisha maanake. Ndio maana unasikia kelele Afrika, oh, misaada ya Marekani hamna na nini na nini. Kuna kitengo kinachohusiana na misaada ambacho tayari Trump amesha kisaini kusimamisha misaada yote inayokwenda katika nje ya nchi. Kwa kifupi, ndugu zanguni, Marekani haina tena hela. Kila Marekani ikiangalia bajeti yake ya mambo yake na kusaidia nchi nyingine, na sio kusaidia kwenda kuharibu nchi nyingine, maana misaada ya Marekani ni kuharibu nchi nyingine. Hawana tena ile hela. Kila wakiangalia China. Nikupe kifupi, nitatengeneza hii video pembeni. Mwaka ulioisha wa 2024, kila alichokifanya Marekani inabidi ukizidishe mara mbili ndio alichokifanya Mchina. Sijui umenielewa? Yani investment yoyote Marekani alifanya ndani ya 2024 ukizidisha mara mbili ndio sawasawa na investment walioyafanya wa China kwa mwaka ulioisha. Hicho kitu ukijui. Ndio maana Wamarekani wana msemo wao sasa hivi wanasema China ni sawasawa na Marekani mara mbili. Maanake chochote alichokifanya Mchina mwaka jana inabidi kwa Marekani afanye mara mbili ndio amfikie Mchina. Sasa Marekani anapata wapi pesa ya kuendelea kutoa misaada? Kumbuka huu ni utawala wa rais mwingine ambaye inabidi adelive kwa wananchi wake. Kwa hiyo hawezi kuendelea kusaini pesa ampelekee Zelesky. Ni kitu gani Zelesky amesema? Yuko tayari kufanya mazungumzo na PUTIN. Msikilize hapo mwenyewe kwanza.
If our allies believe we must move to the diplomatic track, and I believe we are ready to move to the diplomatic track, there must be the United States of America, Europe, Ukraine, and Russia. Isn't it a compromise already? We will talk to PUTIN. A conversation with him is a compromise for him.
Kauli kama hizi Zelesky alikuwa hana kipindi cha Joe Biden. Alikuwa na kauli za kishujaa yeye akishikiliwa akili yake na kina Joe Biden. Sasa hivi anakuambia yuko tayari. Bwana mkubwa kajibu vipi? Hawezi kuongea naye kwa sababu yeye sio rais halali. Kipindi cha uchaguzi kilifika, yeye hakuitisha uchaguzi, akajifanya nchi iko kwenye martial law. Kwa hiyo bwana mkubwa akamwambia siwezi kuongea na wewe kwa sababu you are not legitimate president. Wako wapi wale walikuwa wanasema NATO itaipiga Urusi? Usichokijua ndugu yangu, wanajeshi wa Ufaransa, Marekani, Uingereza waliofia ndani ya Ukraine ni wengi mno. Hizo hoteli ambazo Urusi alizilipua ni kwa vile BBC na CNN haikuambiage, ndio maana kazi yenu ni kuja na kuniambia na wadanganyeni. Kama huwa nawadanganya, njooni na ushahidi wenu basi. Vita ya Ukraine na Urusi ni nyepesi kwa Urusi kwa sababu gani? Wako watu wa Ukraine wanampa Urusi direct pinpoint accuracy, ni wapi maadui wapo. Kuna kitu kinaitwa pinpoint accuracy. Ndio maana hii vita imekuwa ngumu kwa NATO. Ni sawasawa na Kongo na Rwanda. Kagame hawezi kwenda ndani ya Kongo pasipokuwa na Wakongo wanaomsaidia ndani ya Kongo. Huwezi kwenda kuiba benki pasipokuwa na afisa wa benki wa kukusaidia wewe kutekeleza ujambazi wako ndani ya benki. Ni kitu gani nataka kusema? Hii vita Ulaya na NATO wamepata hasara ambayo wewe hata nikikuelezea hapa huwezi kuamini. Hizo amoni depot zilizolipuliwa. Kia mkubwa wa kazi amepiga miji iliyo karibu na Poland, Lviv. Jua kuna ghala la silaha limeingizwa silaha limejaa ndi, alafu yeye anakuja analilipua. Ni hasara gani? Ni hasara kubwa kiasi gani wewe unajua Marekani wamepata? Ni kwa vile military information huwa hatupewi, lakini kwa dunia ilikofika ni rahisi kupata. Ni sasa kwa sababu mimi nikiwapaga mrejesho mpaka BBC waambie na CNN wa program hamtaki. Sasa yule ambaye BBC ilikuwa inawaambia atashinda vita anaomba kuzungumza na yule ambaye BBC ilikuwa inakuambia atashindwa vita. Sijui unanielewa ninachokiongea ndugu? Laiti magharibi ingejua kwamba social media ingekuja kuwavua nguo hivi, wasingekubali social media zije duniani. Ni ngumu kucontrol habari ndugu zangu dunia leo. Kama vile ajali ikitokea barabarani, unapata uhalisia wa habari kabla serikali haijaja kuichuja habari. Ndiyo vita ya sasa. Very difficult to control information. Zelesky yuko tayari kuongea na PUTIN. Nani angekubali haya maneno? Wakati ulikuwa unaambiwa counter offensive, sisi tutafanya hivi. Hakuna misaada tena kwa sababu Marekani iko bankrupt, wamefilisika, hawana hela. Marekani haina hela ndugu. Marekani imekuwa mnaonyesha kwenye TV miaka 90, sio hii ya sasa. Huo ugomvi ambao Elon Musk ameuanzisha huko Marekani kuhusiana na kubana matumizi ya serikali ni vita nyingine ambayo nitakuja kuikaba baadaye. USAID hakuna tena.
Alafu niambie Zelesky ataendelea kupata mafungu ya hela kama yale aliyokuwa anayapata kipindi kile? Yaani issue ya misaada ambayo Marekani alikuwa anaitoa katika kuzidestabilize nchi nyingine inakwenda kufa, kwa sababu kule ambako Marekani alikuwa anapeleka pesa ili kumanipulate zile jamii au zile nchi, sasa hivi zile nchi zina ushirikiano na China. Unajua misaada ya China inasemwa vibaya sana, lakini kwa nini viongozi wengi wa Kiafrika wanapenda misaada ya China kuliko ya Ulaya na Marekani? Kwa sababu misaada ya China hayana condition ya kukufundisha wewe lifestyle fulani. Kwa mfano, misaada ya Marekani inalazimisha haki sawa, masuala ya homosexuality, human right. Kwenye human right ndio ushetani ulipojaa. Yaani unaposikia human right, totally devil department. Yaani human right department ni kitengo cha shetani. Kama human right department sio kitengo cha shetani, kwa nini wale waliokianzisha hicho kitengo wanakiua? Trump anapambana kuwatoa mashoga kwenye jeshi lake. Kwa nini? Trump hakomi kusema wazi kwamba haki sawa ina undermine ufanisi wa serikali yake. Ujasiri wa Marekani wanapata wapi kusema kwamba haki sawa inaua ufanisi wa serikali yao? Zile pesa walikuwa wanazitumia katika kupromote masuala ya haki sawa, sasa hivi hawataki kuzitoa. Wewe Mange, jiandae huko. Jiandae. Wewe si ulifanyaga maandamano ya sijui Magufuli ana nini democracy sijui, unajua mwenyewe. Hizo pesa hazipo. Elon Musk ana msemo wake, anasema DEI means die. Yani diversity, equity and inclusion maana yake kufa. Kwa nini Elon Musk anapenda kukandia hii sera ya DEI? Kwa sababu hii sera ya DEI ndio imemharibu mwanaye akawa shoga. Imagine mtoto wa Elon Musk, tajiri mkubwa, amekatakata mwili wake akabadilisha jinsia. Kwa sababu ni shoga, kwa sababu mashoga yetu wa Kiafrika si hawana pesa ya kwenda kubadilisha jinsia. Ndio maana inabidi waendelee kuhudumia jinsia nyingine wakati ana jinsia nyingine. Sasa mashoga wa Ulaya kwa sababu wana hela wao, huwa wanaamua wanaikata ile jinsia kabisa, wanaingiza jinsia nyingine. Transgender ni shoga. Ushoga mwingine ni hana pesa ya kwenda kufanya surgery kuondoa tu. Au kuna mashoga wengine wana ile phobia ya operation kwamba mimi nataka niwe mwanamke lakini naogopa kufanyia operation. Kwa hiyo wanachokifanyaga wanakula hormone, wasema hormone dosage. Kuna madosage ya hormone unakula, mwili wako unabadilika, unakuwa wa kike kike kabisa. Ni kitu gani nataka kusema? Marekani haina hela za mchezo mchezo kupromote ushetani duniani. Kwa hiyo Zelesky ajiandae akamuombe msamaha kaka yake, vita hakuna tena. Vita itaishaje? Watamaliza kiundugu tu. Wale si ndugu. Na PUTIN mwenyewe alishasemaga hii vita itaisha na undugu wetu utarudi, kwa sababu still sisi ni ndugu. Kwa hiyo wale mashabiki wa haki sawa, Marekani haina pesa ya kupromote haki sawa.